Kiasi ambacho amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo hadithi, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuachana na vitu visivyomhusu, ni kuachana na vitu visivyokuwa na umuhimu katika maisha yake. Famantuqu alhadithi, kile ambacho kimetamkwa na hadithi kwa hali ya uwazi, anna husna islami almar'i, hakika uzuri wa Uislamu wa mtu tarkuhu ma la yuhimmuhu, ni kuachana na yeye mambo yasiyokuwa na umuhimu kwake. Wa mafhumu, na fahamu tuliyoipata katika hii hadithi, anna min husni islami almar'i akhdhuhu ma ya'nihi, kwamba hakika katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuchukua kile ambacho ni cha umuhimu katika maisha yake. Kile kisichokuwa na umuhimu akiache, huo ndio uzuri wake, na kile kisichokuwa na umuhimu akae mbali nacho, lakini kile chenye umuhimu akichukue na akifanyie kazi kwenye maisha yake. Qala Sheikh Al-Abbad عن هذا الحديث، amesema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad حفظه الله تعالى kuhusiana na hii hadithi, wa hadha alhadith yadulluna ala anna an-nasa yatafawatuna fil Islam, na hakika hii hadithi inajulisha juu ya kwamba hakika watu wanatofautiana katika Uislamu, watu hawako daraja moja katika Uislamu, watu hawako katika manzila moja katika Uislamu, bali wanakuwa ni wenye kutofautiana. Wa anna fihim man yakunu bihadha alwasf alladhi takunu natijatuhu an yatruka ma la ya'ni. Wa anna fihim, na hakika katika hao watu, man yakunu fi hadha alwasf, kuna yule ambaye anakuwa katika huu wasifu alladhi takunu natijatuhu, wasifu ambao yanakuwa matokeo yake an yatruka ma la ya'nihi, ni kuachana na yale yasiyomhusu, kuachana na yale yasiyokuwa na umuhimu kwake. Wa huwa ma yuhimmu, na yale yasiyokuwa na umuhimu kwake. Wa huwa ma la yuhimmu, ni yale ambayo hayana umuhimu kwenye maisha yake. Wa mafhum dhalika, na kile ambacho kinafahamika kutokana na hayo, annahu yu'na bima ya'nihi, kwamba huyo Muislamu anakuwa anafanyia umuhimu yale yanayomhusu na yale yenye umuhimu kwake. Wa huwa ma yuhimmu, yale yanayomhusu ni yale ambayo yana umuhimu kwake. Wa ma huwa matlubun minhu, na yale ambayo yanatakiwa kwake. Sawaun kana mutaalliqan bi umuri din, sawa sawa yakawa yanahusiana na mambo ya dini au dunia au mambo ya dunia. Umuru alhayati dunya, mambo ya uhai wa dunia, au alhayati alakhirah, au uhai wa akhirah. Kullu ma yanihi min dhalika fa innahu yashtaghilu bihi, kila lile ambalo linamhusu na la umuhimu kwake katika hayo, hakika yeye anakuwa anashughulika nalo. Wa ma la ya'nihi, na lile lisilokuwa na umuhimu kwake, lile lisilomhusu, fa innahu yakufu anhu, hakika yeye anajiepusha nalo. Wayabtaidu anhu, na anakaa mbali nalo. Haya maneno yake kuhusiana na hiyo hadithi. Sasa tunayemzungumzia hapa ni mtu ambaye ni salafi. Salafi yeye inabidi ahangaike na mambo ya umuhimu kwenye maisha yake na aachane na yale yasiyokuwa na umuhimu kwenye maisha yake. Na sisi tunazungumzia kuhusiana Na mitandao ya kijamii. Kwa katika hii mitandao ya kijamii mtu ambaye ni salafi lazima ashughulike na vile ambavyo vinahitajika kwake, ima katika maisha yake ya dunia au katika maisha yake ya akhera. Lakini vile vile katika hii mitandao ya kijamii inatakikana akae mbali na mambo yote yasiyohitajika kwake, yani mambo yote ya shari. Sawa sawa ni kwenye internet, sawa sawa ni kwenye WhatsApp, sawa sawa ni kwenye Twitter, sawa sawa ni kwenye Messenger na mitandao yote yale yasiyokuwa na umuhimu kwake, ambayo ni mambo ya shari, inabidi akae mbali nayo.